Ya wanafunzi 4109 yamezuiliwa kufuatia visa vya udanganyifu vilivyoshuhudiwa wakati wa mtihani wa kitaifa wa sekondari KCSE wa mwaka 2023. Vilevile wanafunzi 201,133 watajiunga na vyuo vikuu mwakani kufuatia matokeo ya mtihani huo ambayo yametolewa leo hii na waziri kumradhi wa elimu Ezekiel Machogu katika shule ya upili ya wasichana ya Moi Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Dorothy Musyoka anafungua mizizi ya habari.
Huku ikiwa ni zaidi ya mwezi mmoja tangu kukamilishwa kwa mtihani wa kitaifa wa shule za upili KCSE, waziri wa elimu Ezekiel Machogu ametangaza matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka uliopita hii leo katika kaunti ya Uasin Gishu.
Has already reflected in the accounts of KNEC. So
Kulingana na waziri wa elimu, wanafunzi 899,453 ndio waliofanya mtihani wa KCSE mwaka 2023, ambapo idadi hiyo iliongezeka kwa wanafunzi 18,037 ambayo inawasilisha asilimia 2 kulinganishwa na wanafunzi 881,416 waliofanya mtihani huo mwaka 2022. Vilevile Machogu amedokeza kuwa usawa wa kijinsia umeafikiwa katika elimu, akilinganisha haya kwa matokeo ya mtihani huo ambapo wanafunzi 450,000 ni wanaume ambao wamewasilisha asilimia 50, huku wanafunzi 448,899 wakiwa ni wa kike ambao wamewasilisha asilimia 49.
899,453 candidates who sat the 2023 KCSE examination, 450,554 were male, while 448,899 were female.
Kulingana na matokeo ya mtihani wa KCSE ya mwaka 2023, zaidi ya wanafunzi 200,000 wamehitimu kujiunga na vyuo vikuu, ambapo inaashiria asilimia 22 ikiwa imeongezeka ikilinganishwa na mwaka 2022 ambapo asilimia 19.6 ilisajiliwa, ikiashiria wanafunzi zaidi ya 100,000 waliohitimu kujiunga vyuo vikuu.
The number of candidates who attained the minimum university entry qualification this year, C plus and above, was 201,133.
Wanafunzi 1,216 walipata alama ya A, huku shule za kitaifa zikisajili A 889, shule za mikoa almaarufu extra county zikipata A 172, shule za kibinafsi zikiandikisha A 143, shule za kaunti zikijizolea A 5 na kaunti ndogo zikisajili A 7. Wanafunzi 7,254 walipata A chanya, huku wanafunzi zaidi ya 10,000 wakiripotiwa kupata alama ya B+. Waliopata alama ya B ni wanafunzi zaidi ya 30,000, B chanya ikiwa na wanafunzi zaidi ya 50,000, C+ ikiwa na wanafunzi zaidi ya 70,000, C ikiwa na wanafunzi zaidi ya 90,000, C minus, D plus, D na D minus ikipatikana kwa 100,000. Kulingana na Machogu, wanafunzi 4,109 hawakupokea matokeo yao leo kufuatia visa vya kushiriki udanganyifu katika mtihani, ambapo matokeo yao yamezuiliwa kwa kipindi cha siku 20 ili kukamilisha uchunguzi. Matokeo haya ni ya kwanza tangu kuwepo kwa mfumo mpya wa kuweka alama ambao unahusisha masomo mawili ikiwa ni pamoja na hisabati na lugha yanayopewa kipaumbele ikilinganishwa na masomo matano yaliyokuwemo awali. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.